Hakuna kitu kizuri kama kupenda nchi yako na kuangalia ni uongozi gani ambao unaweza fikisha kile ungetaka. Mimi 2022 nilikuwa napenda Raila sana, ni kwa sababu nimeshamsikiliza kwa muda mrefu, nikasikia ni mtu anaweza kutuongoza na hakuwa na ubinafsi wowote. Lakini mimi nikiambia watu tuchague huyo mzee, wengine walikuwa wanataka kunipiga, hata nikiwa kwa matatu wengine walikuwa wakitaka kunishambulia. Lakini mimi nilikuwa nimeangalia kwa makini, nikaona huyo mzee wakishikana na yule Martha Karua wanaweza leta uongozi bora. Lakini hawa ambao wengine waliachishwa kazi, wao ndio walikuwa wameongoza watu na wakiwaambia wote wafuate yule president ako. Sasa sisi tukajaribu kuwaambia vijana, hapana, tufuate huyo mzee, lakini wengi walikataa na wakapiga kelele, na hata kuna mahali nienda hoteli, nikijaribu kuambia watu tufikirie huyu mzee na huyo mama, hata ule mwenye hoteli akaniambia hapana, na akapandisha picha ya president ambaye ako. Saa hii nimeangalia upinzani nikauangalia kwa makini, hayo hawajaamua ni nani anaweza ongoza hii Kenya bila upendeleo. Hawajaamua kweli, wanafanya mikutano ya ki nini wanafanya siasa, wanasema kile wanasema, lakini nikiwaangalia kwa makini naona hawajapata mtu yule ambaye anaweza ongoza Kenya hii akifikiria vile Kibaki alikuwa anafikiria. Kibaki hakuwa na ubinafsi, kile alikuwa na haja nayo ni kuongoza Kenya, ni kuangalia aone Kenya imeenda mbele. Lakini nikiangalia kama tunaweza pata kiongozi kama huyo kwa upinzani, haki nimekosa. Sijui tutafanya nini, sijui kutakuwa namna gani, lakini nikiangalia kile tunasikia ni matusi ikielekezwa kwa president. Lakini hiyo si hoja. Kile muhimu ni waseme kile wanataka kufanyia Kenya. Waache kumtusi, waache kumtupia maneno, kwa sababu wao ndio walimchagua, wao ndio walimweka mahali pale. Kwa hivyo ni vizuri saa hii wampatie heshima na wamuulize na wamwambie afanyie wananchi kazi. Lakini ninasikia mara nyingi ni sijui nini, sijui nini, Kasongo, sijui nini. Sasa hiyo haitatusaidia kama sisi wana Kenya. Kile kitatusaidia ni yale maneno mazuri mtatuambia, kile mtafanya na elimu, kile mtafanya na afya, kile mtafanya na ukulima, yaani tusikie ni mambo gani utafanya. Ni kwa sababu maneno matupu kusema kweli haitasaidia mwananchi wa kawaida. Kile anaangalia, ana get more confused. Anaona mkutano ndio huo, ndio huo, watu wanaongea wanasema hoi hoi, lakini ukikaa wasikilize, ai, unasikia hawajapata jawabu la hii Kenya. Na hebu niwaambie, mkitaka mzuri, jaribuni kutafuta mawaidha kutoka kwa retired president. Mnaenda mnamuuliza, hapa inafaa ifanywe nini, hapa tunafaa tuongee namna gani, na yeye atawashauri na pengine atawaambia ni kiongozi gani kati yenu anafaa kuongoza hii nchi. Ni kwa sababu pengine mtapatia wengine na wengine watafika katikati waseme wamechoka. Kile kizuri, hata huyo mzee Endeni kwake. Mimi najua kitu kimoja nyinyi hamjui, huyu president ako, mi namwangalia sana, ninaona anaenda anatafuta mashauri kwa huyo mzee na anarudi ananyamaza. Kwa hivyo unaona ako mbele yenu. Kwa hivyo wacheni kudharau huyo mzee, mwende mumuulize ushauri. Ikiwa mnataka mmoja wenu aongoze opposition, uulizeni huyo mzee ni nani anafaa, na atawaonyesha ni nani ambaye anaweza ongoza hii nchi bila uoga, kwa sababu hii nchi inataka mtu serious, mtu ambaye hatacheza, ni mtu wa kuja afanye mambo, ndivyo hii Kenya irudi pale Kibaki aliwacha. Lakini mkikaa hivyo muwe kila wakati ni kurusha maneno, kurusha maneno kwa huyu mzee ambao ni president, hiyo haitatusaidia. Ni kwa sababu kila mtu atakuwa confused. Mimi kama mimi nasikia niko confused, nikisikiliza kile opposition inaongea, ninashindwa wanaongea nini. Kile muhimu ni mseme mnataka kutufanyia nini, mkikalia hiyo kiti mtafanya nini? Na tena mtupatie mtu ambaye hana uoga, mtu ako na principle, mtu atasimama na miguu yake, si mtu akichukua hiyo kiti tena anaanza kutetemeka, akisikia opposition ikiongea anaanza kutetemeka. Huyo mtu hawezi akafanyia Kenya kazi. Kwa hivyo wapendwa, mahali muko nyinyi opposition, kaeni mujue, mtafute mtu serious, mtu ambaye akiingia hiyo ofisi atafanyia wananchi kazi. Kile tuko nayo haja ni kufanyiwa kazi, si maneno matupu, si maneno tunasikia muko Nakuru, muko Kakamega, muko Nyeri, muko Othaya. Hiyo kusema kweli haitatusaidia, na kile mnafanya mnachezea mikononi ya serikali, kwa sababu kila wakati serikali ni kuja kuharibu hiyo mikutano yenu, nao na nyinyi nanyi mnakosa mwelekeo, mnakuwa more confused. Kile muhimu ni mkienda kufanya press statement, hebu hiyo statement mwananchi akisikiliza ni ya kusaidia watu, ni ya kujenga watu, ni ya kujenga mashamba, ni ya kujenga nini agriculture, ni ya kujenga finance, ni ya kujenga huko chini ground. Yani kila mtu akiwasikiliza anasikia muko serious, na mtafute mtu ambaye akichukua hiyo kiti ni mtu atafanya kazi mchana na usiku, si mtu wa kuongea kila wakati, kuongea kila wakati. Hapana, ni mtu akikaa hiyo ofisi anafanyia wananchi kazi. Mimi siwezi sema ni nani, lakini katikati wenu ninajua kuna watu very serious, wakipatia hiyo kazi wataifanya usiku na mchana, na hii Kenya itakuwa mzuri. Kwa hivyo tuache siasa tupu, siasa kama ya kucheza cheza, ni kama kuwa ni paka na panya. Sasa hiyo haitaisaidia Kenya. Kwa hivyo hata wananchi, hata nyinyi saidieni hawa watu. Ni mtu gani katikati yao ambaye anaweza fanya kazi bila ukabila? Kwa sababu hakuna mtu ako na haja na ukabila. Tumechoka na ukabila. Mimi sitaki kujua kama ni president atatoka huku kwetu Mount Kenya au atatoka Othaya. Kile muhimu ni mtu ambaye ako serious, mtu ataangalia Kenya yote, kwa sababu Kenya ni tajiri. Ikipata kiongozi ambaye anakaa kama yule wa Rwanda, ambaye anafanyia watu wa Rwanda kazi, tutakuwa mbele, tutakuwa mahali ambapo kila mtu atakuwa na kazi yake. Ukienda kwa shamba unatoka na mali huko, ukienda kwa ofisi unatoka na mali huko, ukienda mahali popote unatoka na mali pale. Hebu nikwambie kitu kimoja, Mnakumbuka yule mzee alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta. Wakati wake hakuna mtu alikuwa na kazi mbili, alikuwa na kazi moja, na hiyo hiyo moja tu ndio alikuwa anasomesha watoto wake, ndio anapatia familia yake chakula nayo na kuwapatia nguo naye. Lakini siku hizi unaona mtu mmoja ameshika kazi mingi 20. Sasa hizo zote ni za nini? Kwa hivyo nyinyi opposition mjipange vizuri, muangalie nyinyi wenyewe, muangaliane nyinyi wenyewe, mjue ni nani anaweza wiga Kibaki kwa kufanya kazi bila mchezo, na mtafute ushauri kwa huyu mzee anaitwa Uhuru Kenyatta, na ninajua atamuonyesha ni nani anaweza fanya kazi kama Mwai Kibaki. Mubarikiwe sana mkifikiria hayo maneno nawaambia asanteni.